Karibu Tuzo Online.
Akisema anatekeleza hapo hapo. Hizi ni shilingi milioni 5 ambazo wameziahidi kuzitoa kwa ajili ya kuchangia tiketi 1000 za hamasa za mashabiki
Mashabiki watafika wengi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo angalau wachezaji 1000, washangiliaji 1000 pamoja na ile ya Mheshimiwa Rais tayari tutakuwa karibu 6,000, lakini lengo letu tujaze uwanja ufurike, ili angalau wenzetu waweze kutetemeka zaidi. Wasipofurika maana yake hawatapata confidence. Tujue kabisa tukienda kule kwao watafurika zaidi, alafu timu yetu itarudi ikiwa imenyong'onyea. Tufurike zaidi tarehe 28 ili mambo yaweze kwenda vizuri. Rais Samia na uendelezaji wa michezo Tanzania lazima ujidhihirishe tarehe 28 ya mwezi wa 5 2023.
Tuko tayari kukabidhi mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Na hii ni zawadi kutoka uongozi wa Young Africans ambayo inakabidhiwa na rais wa klabu ya Young Africans kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni zawadi ya jezi ya kimataifa Young Africans, jezi
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
maarufu kabisa barani Afrika.
Akija Jumapili pale anaipiga hii.
Sawa. Sawa.
Karibu sana.
Tafika. Sawa kabisa.
Mheshimiwa akija siku ya Jumapili anapiga hii kitu.
Itamuongezea furaha zaidi.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni sana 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 uongozi wa Young Africans kwa kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuweze kusalimiana, lakini zaidi tuweze pia kuelezana baadhi ya malengo ambayo yanaweza pia kutufikisha mbali. Kwa wale ambao mnifahamu, mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunihamishia mkoa wa Dar es Salaam, mahali ambapo naamini pana ushirikiano mkubwa sana katika kila jambo ambalo tunakusudia kulifanya. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza hapa na pale kuhusiana na malengo ya mkuu wa mkoa katika kuongoza mkoa, lakini Kiswahili changu ni kimoja tu kwamba huwezi kuwa na malengo katika mkoa ulioletwa ghafla mpaka utakapopitishwa katika yale malengo ya kiserikali ndani ya mkoa, alafu ndipo utashare sasa na waandishi wa habari kuhusu nini malengo ya mkoa wetu katika kuwatumikia Watanzania. Lakini jambo la pili la muhimu sana, tangu nikiwa mdogo mdogo kidogo wanaona timu nyingi zikicheza, na uongozi wa Young Africans chini ya Rais ndugu yetu Engineer Hersi Said, tumeshazungumza mengi kidogo, lakini nyewe mtaungana mimi kwamba timu hii imesajiliwa katika wilaya ya Ilala na maana yake imesajiliwa katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi Albert Chalamila ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kuja kuzungumza na uongozi huu, sizungumzi nao kwa sababu labda mimi ni mshangiliaji wa Yanga, nazungumza nao kwa sababu timu yenyewe inatoka katika ardhi ambayo mimi naongoza mkoa wake. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa ni raia namba moja mwenye furaha kubwa sana namna ambavyo timu imeenda kutupatia heshima kubwa, na nyingine wameshaniambia wataendelea kuidhihirisha tarehe 28 pale uwanjani. Lakini jambo jingine kubwa ni heshima kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya. Ameanza kwa kutoa shilingi milioni 5 5, lakini sasa hivi tena ameongeza dau zaidi, na isitoshe amenunua mpaka tiketi kwa ajili ya mashabiki wa kwenda uwanjani, lakini zaidi ametoa ndege bure ili angalau basi iweze kupakia watu chini ya 250 mpaka 260 watakao kwenda kujiunga katika ushangiliaji wa mpira kule Algeria. Ni rais wa kwanza ambaye tunamuona akiwa na hamasa kubwa sana ya kimichezo, tena kwa vitendo, kumpa mtu fedha, kumpa mtu ujasiri, kumpa mtu mbinu. Maana yake hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ambacho sisi kama Watanzania na mimi kama mkuu wa mkoa nimshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa mantiki hiyo niwaombe sasa ndugu zangu wa Tanzania, bila kujali itikadi za clubs zetu, tujitokeze tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023, tuende tukawaunge mkono wenzetu wa Young Africans, tukawashangilie kwa hamasa kubwa sana, ili angalau basi ile heshima Ya fainali hii ya kwanza basi tuweze kuishuhudia vizuri. Najua wapo washangiliaji wa Simba, wapo washangiliaji wa Yanga, wapo washangiliaji wa Azam, wapo washangiliaji wa timu zingine nyingi sana. Lakini waombe sana tarehe 28 tuweke kando itikadi za clubs zetu na kwa pamoja tuimbe Yanga kama timu sasa ya Tanzania ambayo inaweza kutufikisha mbali, na hatua ya kwanza imekushaanza kuonyesha. Na mimi kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku chache zilizopita amenunua tiketi za watu 5,000 na tiketi moja si chini ya shilingi 5,000. Maana mnaweza mkaona kwamba Mheshimiwa Rais tayari amegharamia si chini ya milioni 25. Hiyo ni kwa mashabiki tu. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitanunua tiketi 1,000 ili angalau sasa, na hizo tiketi 1,000 nitanunua, lakini nitaomba waniletee, alafu kesho nitapita kuzigawa kwa wale watu wa kawaida, wale ambao wanaamshaamsha kutosha. Na inawezekana pengine nikaanza leo hii kuzigawa tiketi hizo, lakini kesho pia nitazigawa. Lakini tarehe 28 najua kabisa wenzetu wachezaji watahitaji kula, na mimi mwenyewe nitahitaji pengine kula nao chakula kwa furaha yetu tu ya pamoja. Lakini nitamkabidhi Engineer Hersi pia kwa siku hiyo ya mchezo shilingi milioni 5 ili pia itumike kwa ajili ya chakula tu kwa hawa ndugu zetu ambao watakuwa wamekusha menyana vizuri kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kwa leo nitanunua tiketi 1,000 kwa shilingi milioni 5, lakini vile vile kwa siku ya mchezo tarehe 28 nitakuja na milioni 5 ambayo itasaidia kupata chakula cha jioni kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ndugu zetu hawa wachezaji wa Young Africans. Lakini pamoja na haya nimshukuru sana pia kocha wetu ambaye pia amekuwa ni mwalimu mzuri sana katika kuwakochi vijana hawa. Lakini shukuru sana pia wadhamini wetu kwa ujumla wake, kwa sababu timu ili iweze pia kufanya vizuri au klabu iweze kufanya vizuri inahitaji pia sapoti kubwa sana pia ya rasilimali ya mawazo na rasilimali fedha. Kwa pia nitoe rai pia kwa Watanzania wote ambao wamehamasika na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuungane kwa kile chochote ambacho wanaweza kuwa nacho, kitawatia hamasa sana ndugu zetu wa Young Africans, kitawatia hamasa sana lakini ndugu zetu ambao watakuwa wameshiriki kucheza mpira. Utakapomwambia ukitoka uwanjani kutakuwa kuna zawadi fulani, basi anahamasika, au ukimwambia unapokwenda uwanjani shika zawadi hii, maana utakuwa umehamasika sana. Hapa tupo na rais wa Young Africans, lakini tuko na msemaji. Wote hawa ni watu ambao unaweza ukawapigia simu muda wote ili angalau kuiunga mkono club. Lakini zaidi pia wale wote ambao ni wapenzi wa Mungu kwa maana ya viongozi wa taasisi za kidini, basi tuombe heri ili angalau basi timu yetu hii iweze kufanya vizuri zaidi. Na mwisho, ndugu zangu wanahabari, tunaombeni na ninyi pia mkawe mabalozi wazuri kuhusiana sasa na mwamko wa kimichezo ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kuufanya. Mimi leo mmenitembelea, lakini kesho nitakuja pia kutembelea pia kwenye ofisi zenu kwa maana siku zinazokuja. Lakini pia mimi mke wangu ni mshangiliaji mkubwa sana wa timu ya Simba, wa Simba. Kwa hiyo na yeye ameshaniomba kwamba lazima mimi napokwenda kuwatembelea watu wa Simba na yeye awepo ili angalau akawe msemaji kwanza kabla mimi kusema. Kwa hiyo hilo ndio maana nimesema sipendelei timu yoyote, lakini mnapofanya vizuri nina haki ya kushangilia. Kwa baada ya kusema haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.